Anawajibisha alla yu'bada ghayruhu, asiabudiwe mwingine asiyekuwa yeye. Wa amara bilihsani, na ameamrisha kufanyiwa wema, ila alwalidaini, wazazi wawili, khasatan inda bulughi alkibari, hasa hasa wakifikia utu uzima. Fa in balagha ahadu alwalidaini, wakifikia mmoja kati ya wazazi wawili, alkibara, kafikia uzee, au balaghahu kilahuma, au wamefikiwa wote wawili, indaka, kwako, fala tatadhajjari minhuma, usikasirike kutokana na wao, usipaparike kwa kukasirika kutokana na wao. Bitafawuhi, kwa kule kunyanyua kinywa chako, bima, kwa kutamka neno ambalo yadullu ala dhalika, linalomaanisha kukasirika, usitamke neno hilo. Wala tazjaruhuma, wala usiwakaribie. Wala taghlud alaihima, usiwatolee ukali, fil qawli, katika maneno yako. Wa qul lahuma qawlan karima, waambie maneno mazuri. Fihi linun, ambayo ndani yake kuna ulaini, wa lutfin, na upole. Wakhfidh lahuma, wainamishie wazazi wako, janaha dhulli, bawa la udhalili. Wakhfadh lahuma, wainamishie wazazi wako, janaha dhulli, bawa la udhalili, minarrahma, linalotokana na huruma. Mwanadamu hana bawa. Hapa kumefanywa tashbihi ya kufananishwa mwanadamu na ndege, ndio mwenye bawa. Wanasema kutokana kitu min lawazimi, bawa ni katika lawazimi tairi, ni katika kitu ambacho kinalazimika kwa ndege, ndio mwenye bawa. Kwa mwanadamu hana bawa, ameambiwa awainamishie mabawa yake. Yaani imefananishwa kama vile mdudu ndege, kama ni kuku atapokuwa na watoto wake, basi kwa ile kuwahurumia anakuwa anatumia mabawa yake kuwalinda na kuwahifadhi watoto wake. Anawainamishia, wanaingia, anawalinda kutokana na wanyama wabaya. Kwa hivyo ndo tulivyotakiwa kwamba wazazi wetu tuwainamishie bawa, maana yake tuwaekee ulinzi wazazi wetu. Uhakikishe unamlinda mzazi wako, na hii unamlinda mina rahma, kwa kuhurumia kabisa. Tena unafanya hivyo huku ukiomba dua kwa kuwaombea. Waqul rabbi, sema siku zote, Mola wangu, irhamuhuma, wahurumie wazazi wangu, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Walinihurumia sana, walijinyima wao kwa ajili yangu mimi kwa kunihurumia, na kuomba na wewe wahurumie wazazi wangu, yani waombee dua kila wakati. Lakini hili jambo sisi kwetu, kama tulivyosema darasa iliyopita, tumefeli sana kwenye jambo la wazazi. Tukitaka tusitake, maustadhi, maukhti, hapa twafeli. Tutawahurumia sana wake zetu, na wanawake watahurumia sana waume zao. Tuko pamoja eh? Tutahurumia sana watoto zetu, lakini wazee wako sijui nambari ya mwisho kabisa huko, kitu ambacho hatukutakiwa kuwa hivyo. Nafikiri kuna kisa kimoja maarufu tu, nafikiri hata hapa kishasomwa, kipo hata kwenye kitabu cha Riyadha Salihina kuhusiana na jambo la wazee. Kile kisa cha wale watu watatu waliokwenda safari, wakafika pahala wakachoka, usiku ukawaingilia, wakakubaliana wapumzike safari, watatembea kesho asubuhi. Sasa wakakubaliana, wakakuta pango, wakasema tukaingie mule tukapumzike. Wakaenda kuingia, wanapumzika, matokeo yake likakatika jabali, likaenda likafunika pale kwenye mlango. Kisa maarufu tu bila shaka. Walijitahidi kulinyanyua lile jabali kwenye mlango kuliondosha, lakini likawa ni kubwa, hawakuliweza. Waliposhindwa wakakubaliana, mmoja akamba, jamani, hakuna cha kutuokoa hapa, isipokuwa kila mmoja sasa amuombe Allah kwa ikhlasi, kwa kupitia tendo lake jema alilolifanya kwa ikhlasi kabisa. Basi naam, walipokubaliana vile, kila mmoja akaomba kupitia tendo lake jema alilofanya. Kuna mmoja tendo lake lilikuwa ni kutokana na mfanyakazi wake ambaye alifanya kazi, hakuchukua mshahara wake, alikimbia kazini. Yule bwana bosi alichukua ule mshahara akaufanyia kazi, akaufanyia biashara, ukakua ukakua ukazalikana mpaka ukawa ni mamali mengi. Baada ya miaka kadhaa, yule bwana kaja, alipokuja kwa bosi wake akamwambia, unanikumbuka? Anamwambia nakukumbuka. Sema basi ninachokuja hapa ni moja tu bosi wangu, nimekuja kuchukua ile haki yangu ya mshahara wangu. Yule bosi hakumletea shida, akamwambia sawa, hawa wote unaona, au ngamia, kondoo, mbuzi, ng'ombe, wote hao ni mshahara wako wametokana. Yule mfanyakazi akaona anafanyiwa istihzai, kama bwana mkubwa, usinifanyie shere bwana, mimi nimekuja kuchukua mshahara wangu bwana, unanifanyia istihzai kama hivyo na wanyama wengi. Kabla sikufanyia istihzai bwana, wote hao wametokana na mshahara wako. Akamwambia haya, kama unifanyia istihzai. Jamaa kakomba komba mangamia, makondoo yote kaondoka nayo, wala hakumwambia basi angalau niachie ngambuzi mmoja kwa ule kazi niliyofanya kukufanyia. Kamwambia Rabbi, nilifanya hilo, nilimpa huyu kijana kwa kutafuta radhi zako. Kama nililifanya hivi ya Rabbi, ambalo matajiri karibu wote hawawezi kufanya hivi, mimi nilifanya kwa kutafuta radhi zako, tufungulie ya Rabbi. Jiwe likasunguka kidogo, hawawezi kutoka bado, lakini angalau wanaona nje. Wa pili, tendo lake likawa ni kwamba yeye alikuwa kuna mwanamke mmoja ndugu yake, mtoto wa babake mkubwa au mdogo, alikuwa anampenda sana kufanya naye mapenzi, kamtafuta kwa siku nyingi, mbinu zote katumia ili kufanya naye uchafu, lakini yule dada alikuwa ni dada yuko katika imani, hakukufanikiwa kufanya naye mapenzi, hakukubali yule mwanamke. Zikafika miaka, ikaingia miaka ya shida, yule mwanamke akawa na shida kweli kweli ya maisha, na huyu kaka mtu alikuwa ni mtu na uwezo wake. Sasa alipokwama, ikabidi siku hiyo akenda kwa ndugu yake au kaka yake kwenda kuomba msaada. Basi yule kijana akamwambia, ehe, umekuja mwenyewe leo, siku nyingi mimi nakutafuta unarukaruka, leo umeingia. Akamwambia si tatizo, wataka kiasi gani mimi nakupa utakacho, lakini si unakumbuka mimi ninachokitaka kwako? Mnafahamu eh? Kaambia mimi ukinitekelezea basi nakupa. Kabidi yule mwanamke hakuwa na jinsi ya kubali ili apate ule msaada. Wakaenda wakaingia sehemu ya kufanya hilo jambo, weshakaa mkao wa kula. Yule kidada akamwambia yule kijana, ittaqillaha wala tafudhil khatama illa bihaqiha. Kamwambia muogope Mungu, muogope Allah, usiivae pete ila kwa haki yake. Yule kijana ya Rabbi, nilipotajiwa wewe tumuogope Allah, mimi niliruka katika nafasi. Kuna mwanamume gani aweza kuondoka nafasi kama ile? Mimi niliondoka ya Rabbi kwa kutajwa wewe, nikamuacha na mali nilizo nini zote nikamuachia kwa kukuogopa na kutafuta radhi zako. Kama ya Rabbi nilifanya hili ambalo mwana wa karibu wote hawawezi kufanya hivi, basi ya Rabbi tufungulie hichi ambacho sisi tuko ndani yake. Likafunguka tena kidogo, limeongezeka, lakini bado hawajaweza kutoka. Wakijaribu kupita pengine kichwa kinatoka nje, lakini mabega yanaganda. Kabakia mmoja. Huyu mmoja ndo maudhui yetu yalipo. Huyu yeye akasema, ya Rabbi, mimi tendo langu ambalo nalo nilikuwa na wazazi wangu wawili walikuwa washafikia watu wazima sana, na katika kuwatendea wema ambako uliamrisha kuwatendea wema, mimi nilijipangia sheria kwamba chochote ninachokipata katika chakula basi siruhusu kula yoyote, si mimi mwenyewe, si mtoto wangu, si mke wangu, wala katika jambo la pesa kwamba labda nitauza kwanza, hata waje wateja Naye alikuwa ni mfugaji. Basi mimi simuuzii mtu maziwa, wala mwanangu hatoonja hata tone moja, wala mke wangu. Lazima kwanza, lazima wanywe wazazi wangu. Siku moja, ya Rabbi, majani yalikuwa shida, nikatoka kutafuta majani ya wanyama, nikaenda sehemu mbali, nilichelewa kurudi. Niliporudi wazazi wangu weshalala. Nimerudi na maziwa, na mimi siwezi kumpa maziwa kunywa yoyote, si mwanangu, si mke wangu, si mimi mwenyewe, si masuala ya kutafuta pesa kumuuzia mtu. Tena watoto wananing'inia, wanapiga kelele, baba tupe maziwa, nyie hamugusi leo kama wazazi wangu hawajanywa. Sema nilikaa pale kitandani pao, niliona shida kuwaamsha kwa sababu kupumzika. Nilichukua juhudi ya kukaa kuwasubiri waamke ni wape, mpaka ikafika alfajiri, mimi nimesimama na maziwa tu. Nani aweza kufanya hivyo? Shafika, weshalala bwana we, kesho asubuhi, si ndio? Mimi nilisimama pale ya Rabbi mpaka alfajiri. Wakaja wakaamka kwa kelele za watoto wanaopiga, baba twataka maziwa, naambia hamugusi leo, wazazi wangu kwanza. Mpaka wakaamka wenyewe wakanywa maziwa yao. Ya Rabbi, ikiwa nilichukua bidii yote hii kufanya si kwa jengine tu, kwa kutaka radhi zako, tufungulie. Likafunguka jabali, wakatoka wakaenda zao. Tupo pamoja eh? Hii kuonyesha ihsani kwa wazazi. Mie na wewe twaweza hilo? Lisema darasa lililopita, sisi tushatolea maneno, sio ufi tulokatazwa, tusiwaambie ufi, si tushawambia kefle, tushawambia makubwa zaidi. Wengine weshawatukana, wengine weshawapiga vibao. Kuna klipu moja juzi nimeiona, tena sijaifuta huko kwenye simu yangu, sijui tena nimerushiwa na nani, sijazingatia. Kuna Mgalatia mmoja sijui kaenda sijui kwa pasta wake mmoja na matatizo yake, akamwambia bwana, we warogwa na mama yako ndo akuroga. Basi yule jamaa akamchukua rafiki yake, wamekwenda kwa mama yake. Yule mama maskini kakaa, unaona kwenye klipu, kakaa nje kama hapo, kaegemea kiambaza, kenda na fimbo na rafiki yake, wamemtandika kama vile mtu atandika sijui kitu gani, maana sio mwanawe, hata huyo mwanao humpigi kama vile. Anamtandika mama yake kwa sababu kaambiwa mama yako akuroga. Ndio tumeambiwa fala takul lahuma ufi. Tujitizame mimi na wewe. Sasa maustazi sio ndo tumezidi, tuseme hivyo. Saa nyingine wamgura mzee wako kwa sababu ya imani yako, maana una imani kali kweli kweli. We umekuwa salaf saleh, pengine we umekuwa ansari sunna, we umekuwa sijui nani, tupo eh? Basi mzazi yeye yuko mbidaa mbidaa hivi, tupo eh? Basi unamgura mzazi wako, unamuasi mzazi wako, unamhama kabisa na maneno mikali wamtolea. Huu ni ufahamu mbovu ambao tunafahamishwa na Ibilisi. Hata mzazi wako awe kafiri ni wa kwako. Allah anasema injahadaka, mzazi afike pahala awe anafanya juhudi ya kukulazimisha wewe ala antushrika bi, kunishirikisha mimi. Allah anasema fala tuti'huma, usiwatii kwenye hilo wanalokuamrisha, lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa, shirikiana nao katika dunia kuwafanyia nini? Wema. Ukafiri muache na ukafiri wake, kama ni mbida muache na ubidaa wake. Wewe majukumu yako kumhifadhi mzazi wako, wahfidh lahuma janaha dhulli, kumuhifadhi, kuhakikisha kwamba yuko salama, akiumwa unamtibia, unamkula unampatia kwa mujibu wa uwezo wako. Umemhifadhi, ana makazi mazuri kwa mujibu wa uwezo wako. Uhakikishe hilo ni jukumu lako, awe mkorofi awe kafiri, ni mzazi wako.
Nabii Ibrahim alayhi salam, baba yake akiuza masanamu, atengeneza waungu yeye halafu wauza, lakini Nabii Ibrahim hajamtukanapo mzazi wake. Ukisoma Qur'ani basi kila pahala anamlingania, anamwita ya abati la ta'budu shaitan, ya abati. Ukisoma lugha neno ya abati, tuko pamoja eh? Hili neno abati, abi kawaida halina harfu ya te. Ukitaka kumwita babu wasema tu ya abi, si ndio? Haina te kubwa, itakuwa na nani? Na yeye kuonyesha ya ulmilki kwamba baba yangu mimi, ya abi, si ndio? Lakini ya abati, hii te yatoka wapi? Taul udhma, ni tau taadhimi, te ya kutukuza. Yani ana pamoja na kwamba ni kafiri, lakini anamwita kiutukuzaji, kiheshima, baba yangu usiabudie shetani baba. Hajamwita ya kafir kama mimi nasema bida mkubwa, we bida, we kafiri we, si ndio? Ungeita tu. Wazazi wana nafasi kubwa. Nilikupeni kisa cha yule aliyetaka kumlipa mzazi wake, si nilikupeni siku moja juzi nilikitoa. Basi haya, kwa wana mengi wameyafanya kwetu, hatuwezi walipa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwahifadhi wazee, tuwalinde, lakini si tunalinda zaidi wake zetu. Mke wako kila siku, hata kama uko mbali wewe, basi kila siku utampigia simu zaidi ya mara tatu, uhakikishe, vipi mke wangu, uko sawa? Na mwambie hebu cheka kidogo, mbona umenuna? Mbona umenuna hivi, umepiga ile ya kuona hivi, si ndio? Ah, si usinune. Lakini mzazi wako una pengine miezi hujampigia hata simu kumsalimia, ukamwambia angalau mzee, vipi, mbona umenuna bwana? Mzee usinune bwana, hufanye hicho kitu, na mimi pia sifanyi. Tubadilike hapa. Alafu tunapiga kelele maisha magumu, eh? Maisha magumu, utakwenda kwa ustadhi, sijui ustadhi bwana, maisha magumu, nifanyie dua kidogo, manake maisha yalainike. Unayakaza mwenyewe saa nyingine kwa sababu ya kuwadharau wazazi. Hakuna shekhe mzuri wa kukusomea dua wewe na mimi maisha yakalainika kuliko mzazi wako. Wala usijidanganye, sio kasikia kuna ustadhi sijui yuko pahala gani, sijui anasoma dua kweli huyo, we sijui riski zinakuja, anayetaka kazi. Eh bwana we, hiyo pesa ambayo uliweka ukampe msoma dua akusomee dua, maisha yako yafunguke, riski zipatikane, ungempelekea mzazi wako ukamwambia, mzazi wangu, hebu nataka leo, nataka hichi leo nakuletea kiti hichi cha kukalia kitako, kaa kitako mzee, usitoke leo wala kesho, kaa nipigie dua. Dua ya mzazi kwa mtoto wake na kinyume chake dua ya mtoto kwa mzazi wake, hizo dua ni makbulu. Tusiwapelekee pesa wale ambao hawastahiki sana, tukawaacha wenye kustahiki sana. Wakhfidh lahuma janaha dhulli, wainamishie wazazi wako bawa la udhalili, yani we jifanye dhalili siku zote. Minarrahma, la huruma, uwahurumie wazazi wako, halafu waombee dua. Wakul, sema rabbi irhamuhuma, Mola wangu warehemu hawa wazazi wangu, wahurumie, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo, mimi walinihurumia, na kuomba na wewe wahurumie wazazi wangu. Tuwaombee dua. Sasa utajiuliza wewe na mimi, ushawaombea dua mara ngapi? Vile vile katika jambo linalofungua maisha mazuri, basi dua kwa wazazi. Ukiwaombea dua wazazi, wallahi inafungua maisha. Utashangaa wewe, utaona wewe hata hauna kazi kubwa sana, pengine hauna kabisa, lakini utakuta riski zako zinakwenda kiulaini ulaini. Si kwamba utakuwa tajiri uwe na magari, la, utakuwa si tajiri, utakula pembe, lakini hilo hilo pembe basi utalipata kwa njia ambazo mwenyewe utakuwa unashangaa wewe, kwa sababu tu ya kuwatakia dua wazazi kila wakati.
Sisi mpaka sikukuu mpaka sikukuu, sikukuu mpaka sikukuu, kuta mtu akuja, ustazi, vipi unarehemu wazazi? Naambia mimi narehemu sana, njoni tu. Tena mimi nitaka sikukuu, nyie si wajinga tu. Yaani wewe kumrehemu mzazi wako mpaka uende kwa ustazi ati. Pumbavu yani kweli kweli eh? Yaani mwaka mzima sikukuu eh? Anampa sikukuu mzazi wake. Ndio anakwenda kumpa nini sikukuu naye ya dua. Utamkuta anatembea na chetezo chake na ubani wake kwenye kifuko. Tilia Fatiha. Mwaka nzima wewe wantilia Fatiha sikukuu mpaka sikukuu. Msiache kuwatilia, watilieni eh? Choma tu Fatiha. Si ndio? Kwani lazima uombee kwa Kiarabu? Hata Kiswahili tuambie Rabbi wewe na kuombea Rabbi mzazi wangu, warehemu, wasamehe, wafanye hivi. Washindwa kweli? Au hii dua hii kweli hii wahifadhi mangapi wewe? Makubwa makubwa, una nyimbo sijui za Diamond ngapi kushahifadhi wewe wazijua? Una beiti zaidi ya ngapi wazijua za nyimbo wewe kushahifadhi? Basi kuhifadhi ubeiti huu, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, au rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya kushinda hii kweli? Ikariri hiyo tu. Tena ikiwezekana kama unafanya adhkari basi fanya kama ni adhkari na vile vile, sio mara moja tu basi ndio. Hapana jamani, kuomba, mtanisamehe kidogo ile neno nitakalolitumia si sahihi, lakini nakusudia kufahamisha. Kuomba ni kukera, ndio kuomba. Kukera, kukera, si unajua kukera? We mtu akija kila siku akukera, kuomba tu, na unajua kwamba kero hilo latokana na kitu fulani, wafanyaje wewe? Si utaliondosha hilo kero upumzike? Yaani kama una mtoto wako kila wakati baba nigaie 200, baba kila wakati baba 200, sasa vikaja kakukera, kaja tena kadoka kakukera tena, we mtoto sasa usikie mwisho, chukua hiyo hapo unaitoa. Kwa sababu kwamba hachoki ile kukuomba kuomba, mwisho wake watoa tu. Tuko pamoja eh? Sasa usemi si sahihi kwa upande wa Allah, lakini Allah apenda kuombwa hivyo. Yaani kwa lugha tungesema apenda nini? Kukerwa kwa kuombwa. Yaani wewe muombe tu, muombe tu, muombe mara hata 200 mara 1000, ndiye apenda kweli kweli. Kuliko kujifanyia jeuri omba mara moja tu usema ah, kwani hata sina taka, kwani hajui mimi kama nina shida, basi ajua. Hicho kiburi. Kwa tuwaombee sana wazazi wetu, na kama washafariki si kuwaombea tu, na kuwatembelea kule makaburini kwao. Tusisubiri mpaka sikukuu mpaka sikukuu. Kila siku wewe muombee mzazi wako. Wewe si kila siku unakula. Sasa hii kwani watu wa shilingi ngapi hii? Maana yake unajua ile ya kwenda kupeleka kwa mashehe, ndio maana watu wafanya mwaka mpaka mwaka. Kwa sababu mpaka pengine utafute 30,000 shekhe na umpelekee. Na zinakuwa ghali kidogo. Mie kama mfano ukija ukiniambia nini inakuwa kidogo siomba anapanda. Ghali kidogo la maisha magumu. Unajua? Wanaambia sasa hivi kurehemu wazazi utashika 50,000. Sasa nyingine unakwenda unakosa kumrehemu mzazi kwa sababu huna 50,000 au sio kwenda kumpa shehe. Wakati kumbe ni wewe mwenyewe, na kama una imani mpaka nkutia ubani. Jamani wewe kutia ubani leo huwezi kweli? Kwa siku ukamata ukautia na moto tu ukatoa na moshi. Eti jamani, kwani ule shekhe unapompelekea ule ubani kuna lipi analofanya? Wewe huwezi fanya. Akitia si huseme ile Fatiha. Wewe washindwa kutia Fatiha. Au kwa sababu kuna sentensi huku, ule ni usanii tu. Isikushughulishe bure, wewe ni usanii tu. Kwamba muone haiwezekani ila kwa nani? Ila kwa shekhe. Kumbe mashekhe wapate hizo. Kifika sikukuu, naam, azikamata nyingi tu, watu kwa foleni. Ule ni usanii tu basi. Sijui tu ila Allah, sijui nani sio. Hapana.
Hata wewe ukisema tu Fatiha basi si basi, si mpaka useme Fatiha ndio uamini imefika. Basi sema Fatiha. Ukifanya mwenyewe utafanya kila siku na haitakuwa uzito, kwa sababu haikugharimu wala hakuna mambo ya kwamba lazima mpate nini, ati mpate ubani. Ndio maana wengine wanaamini kwamba ukitia na ubani ile chu ndio moshi ukiruka ndio dua imepanda na moshi. Yote ni usanii tu. Hata ukiomba kavu kavu huna ubani uchomao, wakati wowote popote pale, Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Yafungua maisha. Shekhe, kama kazi zako ona haziendi uzuri, hebu fanya wingi wa kuwaombea wazazi, halafu uone utakuja kuniambia. Sikwambii utakuwa tajiri utanunua gari, lakini mambo yako yatakwenda vipi? Mepesi mepesi, katika hali ya kiumaskini, lakini yatakwenda kiwepesi wepesi. Anasema watawadhaa lahuma, nyenyekea kwao, jishushe. Tawadhaa lahuma, jishushe kwa wazazi wako, usifanye majipu ya kwapa. Dhullan, kwa kujidhalilisha, usijikweze bwana, wewe bwana nini bwana, wa rahma bihima, na kuwahurumia. Nilisema darasa lililopita, saa nyingine ni wazee wetu wasababisha kuwakosea wazazi wetu. Nilisema juzi moja, pengine huyu kaachana na mke wake, wana watoto, tupo Mtoto kachukuliwa na baba mtu kwa mfano, basi huyu baba na watu wa baba, sio wote wanafanya hivyo, watamjaza maneno huyu mtoto kwamba mama yako hana habari na wewe, sijui mekanisukumia wewe tokea mdogo, kwa hiyo mimi nilikununulia maziwa kulikuwa mimi, ye kakataa hata kukunyonyesha. Anamjaza pomu mpaka mtoto anaona kumbe huyu mama kumbe mwanga. Basi mtoto afika pahala ajiona yuko sahihi kumwambia lolote mzazi wake, kwa sababu mimi mwenyewe hakunijali bwana. Hata kama hakukujali, huko sahihi kumtolea maneno. Na mwingine kachukuliwa na mama mtoto, basi anatiwa katika sumba mbovu, huyo baba yako kazi yake ni kuoa tu, mie kaniacha na wewe uko tumboni, tena hanshughulikii, ilikuwa napita nkianguka na la udongo, baba yako hata embe kali hakuniletea hapo. Lakini fadhila yake ile siku mie najifungua na umwa uchungu, yeye ndio kenda kuoa. Mtoto anaona kumbe huyu baba mwanga Na mpaka leo sabuni yake hajawahi kuitoa kwako kufuliwa nguo yako wewe. Sijaona hata kukununulia hata pempasi moja hajakununulia hapo. Basi mtoto afanya kiburi na kumbe babangu hakunijali, hakunishughulikia. Basi naye anaacha kumshughulikia nani? Mzazi wake. Si tatizo haya hakumshughulikia, anaona yuko sahihi kumtolea na maneno. Siku moja akoseo mzee amkute huyo mtoto, ambie mwanangu, ampigie simu, basi nina shida, japo shilingi 5,000 nrushie. Atamtukana, ambie mshenzi mkubwa, mimi ule kunishughulikia wewe. Na atajiona yuko nini sahihi, kwa sababu kwamba mimi alinitelekeza. Hata kama alikutelekeza, we ni damu yake, huna la kufanya wewe ukasema unaweza kumuepuka umkatae. Wewe umetokana na damu yake. Wewe kupatikana kwako kulipatikana mchanganyiko wa X na Y au XX, si ndio? Mbona mnatolea macho sana? Sio mnavyosema wataalamu kwamba tumeumbwa min nutfatin amshaji, jinsi wenye kuchanganyika wa kike na wa kiume, au sio? Sasa mwatuambia mwanamume ana jinsi gani? XX au XY? Na mimi sisikia ati na mimi nasoma XY. Mwanamume ana XY, mwanamke ana XX, au sio? Kwa hiyo mwanamume amshaji Anachanganyika mwanamme anatoa X na kule anatoka X. X plus X anapatikana nani? Dume. Mwanamke anatoka jike. Tuko pamoja eh? Lakini mwanamme akitoa Y ndio eh? Na yule jike akitoa nini? X, anazaliwa nani? Dume. Ndio nutfatin amshaji. Sasa wewe wamkataaje huyu wakati wewe ni X, yeye kachangia, kuna X, wasema mimi hajampa chochote. Ah, we damu yake X ndo kakutia wewe. Nasema hajanipa chochote. Hajakupa chochote vipi? We umpatikana kwa nini? Umpatikana kwa X au kwa Y, si ndio? Sasa hiyo X ilitoka wapi? Imetoka kwa huyo unasema hajachangia chochote. We asingechangia we usingetoka. Kwa hiyo watupa viburi wazazi wetu baadhi, kuwanyanyapaa nani? Wazazi wetu. Lakini hii ni kwa wale watoto walioharibikiwa akili, maana aliokuwa akili yake haijaharibika, hata kama apewe hizo hayo maneno na iwe kweli kwamba kweli hakumjali mzee, si jambo zuri kwamba mzee kumtelekeza nani? Mtoto wake, si kitu kizuri nacho chafanyika kweli, lakini hata kama kimefanyika, wewe mtoto hujakuwa na ruhusa ya kujuziwa kumtolea maneno nani? Mzazi wako, au kwamba ndio wewe ule wajibu wa kumfanyia ihsani haupo, upo. Mbona urithi hukatai? Tihani kwa hapo eh? Sema mimi hakumjali, hakunishughulikia, au sio? Kwa hiyo akimwambia baba naomba 100, ah wewe mwenyewe hujanipa hata pesa yako ya shule, hata siku moja unigaia mimi. Akisikia kafa, sema ah, urithi nimekuja. Haya, wewe unakuja urithi, huyu alikutelekeza huyu. Husemi kwamba mimi kwenye urithi sendi, maana alinitelekeza huyu. Unakwenda kudai nini? Urithi. Kataa yote basi. Anasema watawadha lahuma, jishushe kwao, usijione wewe ndo wewe, kwa sababu umesoma sana, pengine wazee wenyewe uko madrasa yenyewe hata alifu hakafika hata juzu ya ama hakumaliza, wewe kushamaliza una hifadhi pengine, au pengine shule hajenda mzazi wazazi wenyewe, wewe pengine tayari una digirii. Basi ujishushe, tawadha lahuma, jishushe kwa wazazi wako. Dhulla, kwa kujidhalilisha, wa rahma, na kuwahurumia, bihima, wazazi wako. Wakul, sema ya Rabbi, mola wangu, rahamuhuma, wahurumie, rahmatan, huruma, liajili tarbiyatihima, kwa sababu ya kunilea mimi, iyaya, bisababi au liajili tarbiyatihima, wahurumie kwa sababu ya malezi yao, iyaya, ya kunilea mimi, fi sighari, katika udogo wangu. Rabbukum, mola wenu, a'lamu, imekuja kwa tafdhili, ni mjuzi zaidi, bima fi nufusikum, kwa kile kilichomo nafsini mwenu. Anajua kwamba wewe unamwabudu yeye kwa ikhlasi, au wewe unaishi na wazazi wako na ikhlasi, au unaishi nao unafundo nao. Allah ajua. Wajitia tu, lakini una fundo, ilo fundo ondoa kwa wazazi wako. Rabbukum a'lam bima fi nufusikum, Mola wenu anajua zaidi yaliyomo nafsini mwenu, kwamba muna ikhlasi jinsi munavyofanya ibada zenu, au mna ikhlasi jinsi ya kuwafanyia wema wazazi wenu, au mna mifundo yenu wafanya huku, unasema sana wakati umekata usifanye. Shekhe huyo ustadhi, si ndio? Basi ndio afanya, lakini akifanya na mineno tele, mzee bwana ndo basi anampa pengine laki kila siku ampa, lakini kila siku anaguna, ndo mzee tena ndo basi na kufanya, lakini mzee mkorofi sana, nuksi sana. Wala takul lahum ufi, umeambiwa Kwa hiyo ikiwa wewe wayafanya hayo kwa ikhlasi au tena kwa roho ngumu tu ndio unafanya huku unaguta, Mola wenu ajua bima fi nufusikum. Kwa hiyo intakunu salihina, ikiwa nyinyi mtakuwa wema wenye kufanya vizuri katika kuwafanyia wema wazazi wenu na kumwabudu Allah, fa innahu, hakika yeye Allah kana lilawabina, amekuwa kwa wale wenye kurejea kwake kutaka maghfira, ghafura, Allah anawasamehe. Kwa sababu kwa kuwa ni binadamu, si kwamba ndio kweli hutakosea, eh? Hakuna mtu hana makosa, na wazee nao si kwamba hawakeri, wazee wakera, maana na wenyewe hujiona hawana nini, hiyo turufu wanakuwa wanayo, na nao wakishapewa hiyo turufu nao huikamata kweli. Saa nyingine hutumia vibaya, wapo wazee kama hao, lakini hata akitumia vibaya bado wewe hujapaswa kwenda vibaya. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo nao wanakera saa nyingine, utajitahidi, lakini kuna wakati nao utateleza, wajikuta du, ushatemka jambo baya. Lakini Allah anaangalia nini kwenye nafsi. Ndio asema a'lam bima fi nufusikum, ajua yaliyomo katika nafsi zenu. Kama ikiwa ndio unteleza, basi fa innahu kana lilawabina ghafura, hakika yeye Allah kwa wale wenye kurejea. Ukitiza ukijua hapa nishateleza, rudi kwa Mola wako, muombe samahani mzazi wako, basi lilawabina ghafura, Allah yeye atakusamehe madhali wewe unataka kurudi kwake. Wala usivunje kabisa, lakini mimi nilimtwanga vichwa mzee, sawa, umefanya baya kweli kweli, basi nenda kasikitike kwake, kagaregare miguuni kwake, ugaregare, toa mafua, toa mate, machozi, ugaregare, unyenyekee, ujishushe, umuombe radhi na msamaha wa kweli kweli. Basi kana lilawabina ghafura, Allah kwa yule ambaye anataka kurudi kwake, Allah ni ghafura. Imetumika siagha mubalagha. Allah anasamehe, hakuna kosa Allah hasamehe. Hata kama umefanya makosa yanayotoka hapa mpaka yagusa mbingu, ukitaka kurudi kwa Allah kweli kweli, tena Allah bwana, saa nyingine unaweza ukakuta wale wenye kufanya makosa mengi sana, basi waweza mpita shehe wali wa Mungu. Mtaniona sio kweli, aweza kupita bwana. Tuko pamoja? Kwa sababu unajua msamaha uko hivi, mtu keshafanya midhambi tele, akitubia yale ya Allah anayageuza kuwa thawabu. Kuna balai, si anaweza akakupita huyo? Bado hamjanifahamu. Allah unapotubia, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati. Ana midhambi milioni 20 kwa mfano. Wewe ustadhi una thawabu milioni 15, au sio? Au una thawabu hizo milioni 20 na wewe. Yeye ana thawabu 10 tu toka ahulukiwe. Midhambi milioni 20, au sio? Akitubia akupita. Maana zile dhambi milioni 20 zageuka za thawabu sasa, na kulikuwa na 10 kisha kuzidi. Ndio ile la taknatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia in takunu salihina rabbukum a'lam bikum. Rabbukum, Mola wenu a'lam bima fi nufusikum, anajua zaidi kuliko mnavyojijua wenyewe katika nafsi zenu. In takunu salihina, kama mtakuwa muna wema ndani yake, mna ikhlasi katika matendo yenu, fa innahu, hakika yeye Allah kana amekuwa lilawabina ghafura, kwa wenye kurejea kwake huwasamehe. Rabbukum ayuha nasu, mlezi wenu au mola wenu enyi watu, a'lam bima fi dhamairikum, anajua zaidi yaliyomo katika dhamira zenu. Min al-ikhlasi lahu, kutokana ile kumtakasia yeye, fil ibada, katika ibada, wa amali alkhairi, na matendo ya khairi, walbirru bilwalidaini, na katika kuwafanyia wema wazazi wawili. Fa in kanat niyatukum, Kama itakuwa nia zenu fi ibadatikum, katika kuabudu kwenu, wa muamalatikum, na kile miamala yenu, liwalidaikum, mnayowafanyia wazazi wenu, wa ghairuhum, na wengineo, itakuwa nia zenu saliha, ni njema, fa innahu subhanahu, hakika yalitakasika, kana lirrajiina lirrajai ndio anasema fa innahu subhanahu, hakika yeye aliyetakasika, kana amekuwa lirrajain, kwa wale wanaorejea ilaihi kwake, bitauba, kwa kutubia, ghafura, anawasamehe. Faman taba min taksirihi, yule atakayetubia kutokana na taksirihi, na mapungufu yake aliyoyafanya, sabiki aliyotangulia, fi taatihi, mapungufu katika kumtii Allah, lirabbihi, mola wake, au liwalidaihi, au mapungufu aliyofanya kwa wazazi wake, basi ghafara Allahu lahu, Allah humsamehe. Anayo nafasi ya kutusamehe, turudie tu kwake Allah akatukubali. Rabbukum ayuha nnasu, mola wenu enyi watu, alam bima fi dhamairikum, anajua zaidi yaliyoko kwenye dhamira zenu, min al-ikhlasi lahu, katika kumtakasia yeye, fil ibada, ibada, wa a'mali alkhairi, na matendo ya khairi, walbirru biwalidaini, bilwalidaini, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Fa in kanat niyatukum, kama ikiwa nia zenu, fi ibadatikum, katika kuabudu kwenu, wa muamalatikum, na katika kuamiliana kwenu, liwalidaikum, la wazazi wenu, wa ghairuhuma, na wengineo, saliha, nia zikiwa ni nzuri, fa innahu subhanahu, hakika yeye atakasika, lirajiina, kwa wale wenye kurejea, ilaihi, kwake, tauba, kwa kutubia, ghafura, anawasamehe. Kwa famantaba min taksirihi, atakayetubia kutokana na makasoro yake na mapungufu yake sabiki yaliyotangulia, fi taatihi lirabbihi, katika utiifu wake kwa Mola wake, au liwalidaihi, au kwa wazazi wake, ghafara Allahu lahu, Allah atamsamehe. Allah atusamehe na sisi. Wa ati dhal qurba haqqahu, wape jamaa zako haki zako, haki zao. Yaani si kwa wazazi tu, kwa baba na mama peke yake, kuna na watu wa karibu. Watu wa karibu maana yake wako pande mbili, kuna upande wa ubabani na upande wa umamani. Hawa na wao wana haki zao kwako, na kila mmoja, si kwamba wale wazee tu, wale wana nambari yao ya kwanza ni wao, lakini na waati dhal qurba haqqahu, wape jamaa zako wa karibu haki zao. Haki ya jamaa nini? Kuwaunga, silatur rahim, eh? Jamaa yako umpe haki yake. Haki ya kwanza kabisa ya kumpa jamaa yako wa karibu ni silatu rahim, kuunga nini? Ukoo. Hapa sote twakangwa, yaani si hapa tumeanguka tu hapa kwenye wazee chali na kwenye jamaa wa karibu pia vipi, kifudifudi, si tuseme. Haki zao, haki za jamaa ni kuwaunga. Kuwaunga jamaa ni nini? Ni kutembeleana. Twafahamiana? Kama ndio kutembeleana mambo ya kuwa magumu, basi hata kuwasiliana tumerahisishiwa, si ndio? Kuwasiliana japo kwa simu, vipi, hamjambo, mwaendeleaje, hatufanyi vile vile. Mtume kasema, man arada an yuwassia Allahu rizqahu falyasili rahimahu, anayetaka Allah amkunjulie riziki zake, basi falyasili rahima, na aunge familia yake. Manake kinyume chake, anayetaka riziki zake zibane na akate familia yake.
Leo katika jambo ambalo hakuna duniani, jambo la kuunga ukoo, na imekuwa ibada moja ngumu, tena ngumu kweli kweli. Maana kwanza hiyo au ukoo wenyewe kwanza nao uko tepe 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 tepe. Nafahamika nikisema tepe tepe, eh? Yaani hauungiki, hata ukiunga wakatika. Si mwanifahamu nikisema hivyo? Lakini si sababu ya kwamba wewe usiunge. Unataka lazima ujitahidi hivyo hivyo kuunga. Kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi bwana jamaa zangu wakorofi, amuza kivi, anasema mimi najitahidi kuwaunga, lakini kila ninapowaunga kazi wananikata, yani sina mfanyalo mie jema yani. Mtume hakumwambia bwana achana nao, alimwambia ikiwa unachokisema ni kweli, basi endelea kufanya hivyo hivyo. Vile unapowafanyia basi kama kwamba wewe wawatupia majivu ya moto wa jahannam. Sema mimi nawafanyia wema, wao wanifanyia uovu tu, kazi yao. Na ndiyo familia zetu zilivyo. Wewe ukijifanyia ustadhi ukasema ngoja niunge, utaunga wewe, lakini wao hawana kuunga. Ndio itakuwa yale ya yule sahaba, eh? Wewe ukifanya wema, ikiwa mfano wewe utasema ngoja mie kuna kukitokezea harusi nifanye michango nichangie, wewe uchangiwi. Na pengine ukidai mchango, jamani mamchangi, utapewa sababu pengine hata sitakweli, asi utwambii bwana, na pengine wawaambia, alimradi kuna ukorofi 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 ukorofi, zipo hizo ukorofi korofi, lakini bado haijakupa kibali wewe ufanyeje? Ukate. Natakiwa uunge huko. Lakini vile vile kuna mambo tumeyazalisha sisi ambayo mambo hayo pia yamekuwa ndiyo sababu kubwa ya kukata familia zetu. Ni mambo tumeyazalisha mpaka yameaminiwa kuwa yale ndiyo mambo ya kuunga ukoo. Yaani leo ukisema ukamtembelee mzee wako, tuko pamoja, tulivyojengeka kwamba lazima ukenda mfukoni mwako kuwe kumevimba kidogo. Maana ukenda tu kama umekwenda kwa shangazi, kwa mama mdogo, basi aanza kucheka jino la 50 waliona, mwanangu afadhali umekuja, anajua leo hapa ntajaa. Sasa wewe nenda kapige domo tupu, mama vipi bwana, habari siku nyingi huja, alafu wage hivyo hivyo, uondoke hivyo hivyo, basi watasema basi kaja hata shilingi 100. Sasa kwa sababu tumeamini hilo kwamba kumbe kuunga ukoo lazima uende na pesa, basi mtu anajua, ukimuuliza akamwambia bwana leo mpaka mzee wake hivyo, bwana leo mimi na wiki sienda kwa mzee, kwani bwana sijapata pesa. Sasa mpaka aipate, na hiyo pesa kuipata mpaka ikabakia, maana siku zote bajeti yenyewe unayopata haitoshi, ile bajeti yako ile ya kila siku haitoshi, alafu sasa uipate na ya kubakia ibakie, ili uikusanye ukamtembelee mama mdogo umgaie hiyo. Kwa unakuta hatutembeleani kwa sababu mfuko hamna kitu, wajua nikienda kule macho matupu bwana. Na hao wazee wenyewe pia wamejiaminisha kwamba wewe ukenda uachie chochote, lakini kwenda tu ukawatizama hivi ukawauliza hali, kumbe Uislamu haujaweka kuunga ukoo kwamba lazima ukawape pesa. Ni kule kwenda kuwasalimia mkaonana, tuko pamoja, ndio kuunga ukoo. Lakini leo wewe uunge wewe tu, wewe huungwi, si ndio? Utakwenda tembelea wewe, wewe kwako hapiti mtu, na siku nyingine wewe ndio utasemwa vibaya. Hizi ndio familia zetu zilivyo. Lakini waati dhal qurba haqqahu, wapeni jamaa wa karibu haki zao. Sasa leo akifa mtu au akiolewa mtu au kaoa mtu, Kunakuwa kuna vituko vile wanavyosema wazee vya wali wa maji kuganda kwenye mwiko. Akifa mtu au kuna harusi, basi kwenye familia yoyote ile kwa zama zetu kunakuwa na vituko. Unajua vituko gani? Utakuta wamekaa wazee alafu waitwa fulani njoo. Akifika pale, wamjua huyu? Ah, simjui. Huyu si yule mtoto wa mama yako fulani. Unaona balai, yani mtoto wa mama yake hamjui. Tupo eh? Na huyo mama aulizwa, kwani bibi fulani huyu humjui? Ah, na wewe huyu si mtoto wa dada yako fulani huyu? Mtoto wa dada yake hamjui. Sio kwamba wa mbali huko, wa karibu karibu hawajuani. Au hivyo vituko kwenu havitokei? Sasa hivyo ni vituko vya wali wa maji, mimi nasema vya kuganda kwenye mwiko. Maana angalau pafahamishwe kwamba huyu yule fulani yule ana mtoto wake, hasa yule mtoto wake yule ana mwanawe, yule mwanawe ndio hali kidogo. Ukisema hu hamjui yaweza ingia akilini, lakini utakuta kwamba huyu mtoto saa nyingine unaambiwa mtoto wa ndugu yako humjui, huyu si mtoto mwamkia ami yako. Tupo eh? Huyo mtoto hamjui ami, huyo ami ne hamjui mwanawe aliyezaliwa na ndugu yake, pengine baba mmoja mama mmoja, au wa ami au wa mjomba au wa shangazi. Alafu tunakwenda kutafuta makombe na rukia tufanyiwe kazi zetu ziende vizuri. Mtume asema man arada an yuwassi Allahu rizqahu falyasir rahimahu, unga tu familia yako. Wa ati dhal qurba haqqahu, wape jamaa zako wa karibu haki zao. Wal miskina, na masikini, wabni sabili, na wasafiri walioharibikiwa. Wala tubadhir tabdhira, usifanye ubadhirifu. Wala tubadhir tabdhira, wala usifanye ubadhirifu kabisa, usifanye ubadhirifu. Sasa si wengi ni wabadhirifu. Utakuta leo mtu atakwambia maisha magumu, familia yake haisaidii chochote, na kwengine uwezo si kwamba hana, anao, lakini familia yake haisaidii. Lakini marafiki je? Marafiki zake anasaidia vizuri. Hayo ndio ya kwetu tulionayo. Hii inasababishwa na nini? Ria. Tuko baadhi yetu humu humu tupo eh? Utamkuta mtu bwana nje atajua vizuri kweli kweli kwa marafiki, ah, yule bwana ustazi. Lakini ukenda kwenye familia yake ukitaja waziba pua hivi, kwambia sitajie mtu. Maana yake kwa rafiki tunakuwa waungaji wazuri kwa marafiki, lakini kwa familia zetu, ndugu zetu wenyewe pengine basi hakuna uungaji, na kama upo unakuwa mdogo mdogo, tofauti na marafiki. Alafu Allahu akbar, Allahu akbar, tuko nyuma ya imamu. Sisi tunajua Uislamu ni kuswali tu. Wa a'ti ayuha almu'min, wape ewe muumini alqaribu haqqahu, jamaa zako haki yake, min silati rahima, kutokana kule kuunga lile ukoo wake. Wa a'ti alfaqira, na mpe fakiri almuhtaji, aliyekuwa na shida. Wa a'ti almunqati'i, na mpe yule aliyekatikiwa fi safari, kwenye safari yake. Wala tunfiku malaka, usitoe mali yako fi maasiyatin, usitoe mali katika maasi, ndio kufanya ubadhirifu. Usitoe kwenye maasi, itoe kwa jamaa zako, wape hao waliotajwa. Utamkuta mtu anatumia pesa nyingi kweli kweli kwa jambo halina maana. Utamkuta mtu maskini kajenga nyumba nzuri tu kwa sababu Allah kamjalia. Wewe masikini ukiiona wasema alhamdulillah, mimi ningepata pepo kama ile tu ishanitosha. Tupo eh?
Halafu mwezi tu wajasikia kaliparapara lote au kalibomoa kabisa. Ukiuliza sema ah, bwana ile bwana haikukaa vizuri kidogo pale, imekosoa fashion kidogo, haikukaa uzuri. Sema yatumika mamilioni chungu mzima, wakati pengine ukienda ukitizama kwenye jamaa zake wale wa karibu, kuna wengine hata kibanda cha kuishi hawana. Anabomoa nyumba, anatumia gharama kuliko ile, ili tu kwa sababu kuna jarafiki zake wamekuja wamepesa pesa wenzake, ambia hapa bwana, mbona hapa fashion imetoka hapa kidogo, haika uzuri hapa. Sema hapana, kanichafulia kweli, antia aibu huyu, hii ndafunja yote hii, basi avunja. Halafu tutaka pepo, labda pepo punda. Tusitoe katika maasi au ala wajhi alisrafi, au tusiitoe mali kwa njia za fujo na israfu. Haitakiwi kufanya hivyo. Innal mubadhirina, hakika wenye kufanya ubadhirifu, kanu ikhwana shayatin, wanakuwa hao ni ndugu za shetani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na shetani amekuwa kwa Mola wake ni mwenye kumkataa. Shetani amemkataa Mola wake. Sasa na wewe ukiwa rafiki yake, ndio maana wakataa kila la Allah, naye utakuwa walikataa. Innal mubadhirina, hakika wabadhirifu, yani wale wenye kutumia mali zao kwa fujo na kwenye maasi, kanu ikhwana shayatini, wanakuwa ni ndugu wa shetani. Wa kana shaitanu lirabbihi, na amekuwa shetani kwa Mola wake kafura, ni mwenye kumkufuru. Innal munfiqina amwalahum, hakika wenye kutoa mali zao fil maasi, katika maasi, wal musrifina fil infaqi, na wale wenye kufanya fujo israfu katika kutoa kwao, kanu ikhwana shayatini, wanakuwa ni ndugu zao shetani. Yuti'unahum, wanawatii, fima yaamurunahum, katika yale wanaoamrisha bihi mambo hayo, minatabdhiri, kutokana na ule ubadhirifu, wal israfu, na kufanya israfu. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na amekuwa shetani kwa Mola wake ni kafura, mwenye kumkufuru. Fala ya'mal, shetani hafanyi illa isipokuwa mali ile ambalo fihi maasia, ambalo ndani yake lina maasi. Wala yaamuru, wala haamrishi illa bima yusqitu rabbahu, isipokuwa la kumkasirisha Mola wake. Innal munfiqina amwalahum, hakika wenye kutoa mali zao fil maasi, katika maasi, wal musrifina, na wenye kufanya israfu. Shehe, kuna watu wana israfu humu hajabu. Gari tu ya kutembelea tupo, enda nunua gari la bilioni 1, unaambiwa gari unajua bei yake bilioni. Tupo pamoja au hakuna hizo gari? Bilioni nzima wanunua gari we, tena gari yenyewe unkwenda hati ya kutembelea kwenda mbali Nungwi Makunduchi, kumbe hata keri wafika uzuri tu. Sina maana ndo nunue keri eh? Nifahamu. Basi si ungenunua tu gari iliyokuwa kidogo ya kati na kati, lakini mipesa yote wenda kuharibu eti kwa ili tu ukitembea barabarani mpaka askari akikaa kule kwanza akupisha hivi, ajua anakuja jamaa huyo. Haya, kwani we uliyepanda hilo gari hilo la bilioni 1 na yule aliyepanda Noha lakini iko vizuri, kuna tofauti gani? We utafika, huyu hafiki au vipi? Au utafika mwanzo atachelewa? Ikiwa kule utapiga kiyoyozi, kwani kwenye Noha hakuna kiyoyozi? Si unakula tu kiyoyozi? Lakini ndio hiyo israfu. Tena sasa si dhambi kufanya hivyo, lakini sasa unafanya hivyo wakati kuna watu huku wanalala chakula hawana, wewe unakwenda kuharibu bwana. Kiatu unaambiwa kile kiatu bwana milioni nzima kiatu chake kile. Tena Kimegharimu zaidi ya milioni, kimegharimu zaidi ya milioni, kwa sababu kaenda kukinunua Dubai, wakati hapo darajani vinjaa tele vipo, lakini ye lazima akanunulie Dubai. Kwa hiyo ukichanganya na nauli ya kutoka hapo mpaka kufika Dubai, kiatu anakuanga kinunua kwa pesa nyingi kweli kweli. Lakini ile kuambiwa tu kwamba mie shopping kenda kufanya Dubai, ukaenda kwenye familia yake katika wale dhal qurba, njaa tupu, wanuka njaa. Huu ni ubadhirifu. Allah asema wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura. Usifanye fujo. Innal munafiqina amwalahum fil maasi wal musrifina fil infaq, na wale wanaofanya israfu katika kutumia, kanu ikhwana shayatin, wanakuwa ni ndugu wa shetani. Yuti'unahum, wanawatii, fima ya'murunahum, katika kile wanachoamrisha, bihi min at-tabdhiri, katika ubadhirifu, wal israfi, na kufanya israfu. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na amekuwa shetani kwa Mola wake ni mwenye kukufuru. Fala ya'mal illa bima fihi ma'siya, shetani hafanyi ila lile lililokuwa la kumuasi Allah. Wala ya'muru, wala haamrishi, illa bima yusqitu rabbahu, isipokuwa la kumkasirisha Mola wake. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizo, kwanza, yambaghi lilinsani an yaf'ala ma yaqdiru alayhi min alkhairi wa yanwi fi'la ma lam yaqdir alayhi liyuthaba ala dhalika. Anasema yambaghi lilinsan, inatakikana kwa mwanadamu an yaf'ala, afanye ma yaqdiru alayhi, lile ambalo lawezekana kwake, analoliweza ndo afanye, min alkhairi, katika khairi, wayanwi, na halafu aeke nia nzuri ya kufanya fi'ila, kufanya ma kile ambacho lam yakdir alaihi, ambacho hana uwezo, eka nia ya kukifanya. Fanya unaloliweza, lile ambalo ni zito, eka nia kwamba Allah akinipa uwezo nitafanya kitu fulani. Weka nia, ndio ile ya tablighi, Weka nia kwa lengo gani sasa? Liyuthaba ala dhalika, ili alipwe kwa hilo asiloliweza. Kwa sababu we ukiekania jambo ambalo kuwa umelitilia nia, hata kama hukulifanya, madhal hukuwa na uwezo wa kulifanya, Allah akulipa kama umefanya. Lakini pili, anna na'ma fi dunya, neema za dunia, la yambaghi an yustadalla biha, neema za dunia haitakikani watu kutumia kama ndiyo dalili ala ridha Allahi taala, ya kuonyesha radhi za Allah, kwamba huyu kwa sababu maisha mazuri yaonekana Allah apendeza kwake. Usichukulie dalili zile neema kwamba yule mwenye neema zile kwamba kwa Allah ndio apendeza. Ndio ile man kana yuridu al-ajila ajalna lahu. Ni ile wa man arada al-akhira wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Anasema anna ni'ama, hakika neema fi dunia, za duniani, la yambaghi, haitakikani an yustadalla biha, kutumia kama ndiyo dalili ala ridha Allahi taala, ya kujulikana kwamba yule amepata radhi za Allah. Kwa nini? Liannaha kad tahsulu, kwa sababu neema zaweza zikapatikana lighairi mu'mini, hata kwa ambaye si muumini, akawa na mambo mazuri tu, kawa yuko vizuri duniani. Watakunu akibatuhu, lakini ikawa mwisho wake almasiru ila adhabillahi, kuenda kuingia kwenye adhabu ya Allah. Kwa hiyo kwa sababu kwamba mtu ana mambo mazuri ameneemeka, hiyo isionekane dalili kwamba huyo ndio wanasema ule usemi wa Kiswahili hapa hufanyi kazi, kwamba dalili njema yaonekana asubuhi, au sio? Hapo haitumiki hivyo. Lakini tatu, alihsanu ila alwalidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili, fardhun, ni lazima, ni wa fardhi, lazimun, iliyolazimika, wajibu, ni wajibu. Wakad karana Allahu, na kwa hakika amehusisha au ameambatanisha Allah shukurahuma, shukurani zao wazazi, bishukurihi, kwa shukurani zake yeye, liadhimi fadlihima, kwa sababu ya ukubwa wa fadhila za wazazi. Kuna aya Allah amesema wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, si ndio eh? Alafu ikenda imekuja ile aya mwisho ikamalizia anishkurli waliwalidayka ilayya almasir. Tupo eh? Anasema kwamba yote hiyo kwamba nimekufanyia hayo ili upate kunishukuru mimi pamoja na nani? Na wazazi wako. Kwamba shukurani za Allah na za wazazi Allah kaziambatanisha pamoja. Hii yote kuonyesha utukufu wa wazazi. Sasa shukurani zetu sisi ndio zile za Waswahili wanasema shukurani za punda mateke. Na mwisho, yuharimu al-insanu, ameharamishiwa mwanadamu atabdhiri, kufanya ubadhirifu. Wa tabdhiri, na tabdhiri nini? Tabdhiri, ubadhirifu manake infaqul mal fi ghairi haqqihi, ubadhirifu ni kuitumia mali pasi na haki yake. Huo ndio ubadhirifu. Inshallah tuweke hapo, wallahu aalam. Kama kuna swali
Sheikh, mimi na swala moja.
na
Swali langu litaingia katika yule mtu ambaye amefanya dhambi nyingi, alafu wakafanya toba na akasamehewa.
aliyefanya
Aliyefanya dhambi nyingi, mwenye kufanya dhambi nyingi, alafu dhambi hizi akamshinda, anaweza kumshinda ambaye pengine alikuwa ni shekhe.
naam
Swali langu liko hapa, kuna aya zinazozungumza man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Ukitizama mashallah, Sheikh Khalfan kila siku anapita kusomesha madarasa mbalimbali. Aya hii man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha inakuwa inaongezeka mpaka inafika 700 na zaidi. Lakini tukitizama mwenye kufanya madhambi jambazi amefanya madhambi aina tofauti, kuna dhulma, kanyang'anya, kapiga, kafanya hivi, kaua.
kaua.
Sasa kuna haki ambazo kama sharti zile za toba. Je, sharti za toba bado hajatimiza huyu, katubia dhambi hizi, je, zilizokuwa za kunyang'anya, za kwenda itakuwaje?
Sasa shekhe, hilo swali lako bado halijawa swali, kwa sababu kama hajatimiza masharti ya toba ndo hajatubia huyo. Tupo eh? Haya yaliyozungumzwa kwamba atakayetubia tupo, fa innahu kana lil awabina, kwa waliorejea, manake karejea, manake katimiza masharti huyo. Sio yule ambaye kajitia kutubia hajakamilisha masharti, huyu ndo bado ana madhambi yake bado.
Swali langu hapo sasa, huyu yeye atafuata watu wangapi? Huyu mtu ambaye kama atakafanya israfu baadaye katubia na Allah akamsamehe kumshinda pengine huyu ambaye kama, lakini huyu yeye atafuata watu wangapi kuweza kuwalipa zile yale makosa ambayo kama akayafanya, yule kaenda kuja kanyang'anya, karejesha, yule kaenda, atafuata watu wangapi?
Kuwafanya nini? Allah anasema fattaqullaha mastata'tu, mcheni Allah kwa mujibu wa. Kwa hiyo atawafuata wale atakaoweza kuwafuata. La yukallifu Allahu nafsa illa usaha, Allah haikalifishi nafsi ila kwa usaha wake. Kwa hiyo yeye hatolazimika lazima wote awapitie, kila mmoja, bwana nisamehe, bwana atoe mafua. Ikiwa yawezekana hivyo ndio usaa wake, lakini kama uwezekano haupo, basi Halazimiki kule ambalo hana uwezo nalo, ye atalazimika kuwafuata wale ambao kuna uwezekano wa nini? Wa kuwafuata. Tupo Shamisi mpaka hapo eh? Halafu huyu aliyefanya wema jema moja mara ngapi? Mara 10 eh? Na kule kutubia ni katika jema au si jema? Jema eh? Kwa yubaddilu Allahu sayiatihim bado eh? Tupo eh? Yaani tuchukulie alikuwa madhambi 1000 au sio? Sasa kwa kuwa katubia, kule kutubia ni katika jema, na jema ni 10 mpaka 700 na zaidi. Kwa hiyo ina maana alfu zake zitakuwa mara 10 au mara 700 au na zaidi. Tumefahamiana? Kwa hiyo vipi? Aweza kapita asipite? Aweza kamfika? Manake inawezekana sawa shekhe, lakini shekhe yenyewe mvivu. Kwani mashehe wote wanajitahidi? Wengine wamesoma ni mashehe, au ndio ile hadithi inasema kwamba usingizi wa shekhe, kuna hadithi inasema usingizi wa shekhe ni bora kuliko ibada ya mjinga yeye. Tuko pamoja eh? Inawezekana akawa shekhe sawa, ana elimu, tupo, lakini akawa mvivu wa ibada. Huyu yeye alikuwa si mvivu wa kukufuru. Au tumeona jamani, sio kweli? Kwanza hawapo hao. Kuna watu yani kote kote vo. Kama kwenye ibada kuna watu si wavivu, wafanya ibada kweli kweli, na kuna watu wavivu wavivu wa ibada. Vile vile kwenye maasi kuna watu hawana, yani hawachoki, yani hawana uvivu wa kuasi, yani wa kufanya madhambi wafanya kweli kweli ya ida. Tena kwenye hiyo midhambi kuna kabair, au sio? Pengine kuna hiyo mikabair hiyo ndo kaifanya kweli kweli. Maana kama ni kabair, maana na mizambi yake, ina maana sheni mikabair kweli kweli, yote yaja kuwa sawabu na yajaongezewa mara 10 ila sab'ata mi'atin ila adhafin kathira, ikiwa toba imepatikana iliyotimia nini, lakini masharti. Sasa yule aliyetubia ambaye masharti yatekeleza, huyo ndo hajatubia, huyo bado mizambi yake haibadiliki, iko pale pale. Wallahu a'lam. Naam.
Labda katika hiyo alifanya maasi akatubia, kwa kuna hadithi imefika katika Riyadh Salihin, ile anasema kama ile kisa alikuwa punda pia kitu chake akapotea katika jangwa, kanasubiri kifo kimpate, anapata, alafu mara akamuona punda na yule ile furaha yake, yani akasema maneno ya kujifuna pia ni furaha yake, sababu Mungu anafurahi zaidi kuliko anapotubia mja wake.
Allah. Naam.
Ile imeungana katika hili kwa hilo.
Sawa sawa. Sheikh anaongezea tu, itakuwa anachangia, hajauliza swali kuhusiana na hiyo kutubia kwamba Allah anaweza kumlipa zaidi ya hapo, kwa sababu katika tendo ambalo na ibada Allah anayoipenda shekhe hakuna kuliko toba. Mpaka Mtume kasema kwenye hadithi ambayo alikumbushia shekhe, ipo katika Riyadhus Salihin, alisema lillahi ashaddu farha min ahadikum sakata ala ba'irihi, sema Allah ana furaha kuliko mmoja wenu ambaye alikuwa na safari refu sana akadondoshwa kwenye mnyama wake. Mie hutia mfano wa pikipiki kwa sababu mifano yetu sie wanyama hatuna leo. Yaani mtu ana safari ya kwenda mbali kweli kweli, kapita jangwani, safari yenyewe ni mnyama, kafika njiani katikati ya safari, mnyama akaleta fujo, akamdondosha yule mwenyewe. Alipokwisha kukudondosha, mnyama akakimbia. Tuko pamoja? Mimi huwa nafananisha na mazingira yetu. Ulikuwa na gari yako, ulipofika katikati ikazimika, kila ukapiga stati haiwaki, kila ukapiga stati, umefanya juhudi zote haikuwaka. Mwisho ukachukua kiti ukalaza, ukaegemea, subiri rehema ya Mungu ipite.
Maana wajua kusema ushuke uende kwa miguu huwezi, kulibeba gari ukafunga kata ukakutana huwezi, kuliburura huwezi. Wasema utafute watu wa kusukumia ngala upige stati hawa ushitue hawapo, na pengine gari lenyewe ndio hilo la nini la automatic halishituki kamwe, labda upate waya zile nini, pia haipo ya kukusaidia hivyo. Basi umefanya juhudi zote imeshindikana, ukakata tamaa, ukabakia kulaza kiti umelala hivi, wewe sema tena haya tu. Mara umekuja kushtuka ukasema hebu nijaribu tena, bismillah. Sasa kupiga kimoja kika vipi shekhe, yani furaha yako accelerator huachii hapo, huachii, usije ukafanya masara kaja kazimika tena. Na hiyo kuondoka, utaondoka kwa vijibu, maana usije ukafanya ukawa makisio yako ya klachi ikaja ikawa mabovu ikakuzimikia, shughuli ikaanza mpya. Mtume alitoa mfano akasema, huyu yule mnyama aketumake kashtuka, akamkuta akakamata kamba, basi akaanza Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Sema Mwenyezi Mungu yasa mja wangu na mimi ndio Mola wako. Asema akhta min shiddati alfarhi, yani kakosea, kamwita Allah yeye mja, yeye ndiyo Mungu kajiita kwa sababu ya furaha. Basi anasema zaidi ya hiyo Allah anapofurahi anaporudi mja. Hata wewe na mimi vo unakuwa na hiyo furaha kama hiyo, kama hiyo unakuwa nayo kivipi? Allah atuepushie mbali. Kwa mfano, una mtoto wako umemzaa, kila mmoja mwenye mtoto wake anataka mtoto wake afanyeje? Afanikiwe, aongoke. Sasa una mtoto yani kapinda vibaya sana, sinasema fahamu kasema kapinda eh? Yani kapinda, wasema kesha data umetumia sijui yote vile utumia, ushapiga sana mawaidha, ushatoa sana, pengine mpaka vituo polisi ushampeleka wakusaidie, weshatia ndani, jamaa kapinda tena. Mwisho akasema bwana wewe mzee mnoko bwana, tafuta pahala, kaenda mbali, akakuachilia mbali huko. Tupo eh? Mpaka ukakata tamaa, sema basi, ukiota ukiuliza sasa una watoto wangapi, hata humtaji. Kama ulikuwa na wanne, sema mimi na watoto watatu tu. Ushamtoa hesabuni, maana kesha kukimbia kabisa. Halafu siku katika siku amkuta kaja, anakuja mnyonge tena, kapiga kanzu akilemba shekhe, au sio? Anakuja mnyonge, anakuja anaanguka miguuni kwako, mzee nisamehe. Wewe hufurahi? Na we mara wasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ndio hivyo kwamba mja wake Allah kampotea, kamkataa, hana haja na yeye, kakimbia, leo karudi. Ndio hiyo tu. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.